Mpenzi, eh?
Ndio.
Kuna kauli moja ambayo watu wamekuwa kilaumu sana vijana wa siku hizi ama vijana wa sasa hivi.
Naam.
Mm? Wanasema kwamba kumekuwa na kasumba, kumekuwa na tabia ya kwamba vijana wengi wa sasa hivi hawataki kutafuta watu ambao labda ni wadogo kidogo, hawataki kutafuta watu ambao wamelingana kirika, wanataka kutafuta watu ambao wamewazidi umri. Yaani kiufupi, vijana wengi sasa hivi wanakimbilia kuwekwa, yaani wanatafuta mwanadada ama mwanamke pale ambaye ako na mihela, bwana JK, anatulizwa tu pale.
Kwa hivyo vijana unamaanisha wa kiume?
Wa kiume.
Vijana wameajiriwa kwa upande wa kushughulikia wamama.
wa kiume Wamama.
Wamama.
Tena wako comfortable kabisa, wana enjoy kabisa, Kuitwa kiben, yani na wamekubali yani kabisa, bwana JK.
Yaani kuitwa Benten. Sasa na hiyo inawaacha wasichana wapi?
Sasa hapo ndo mali kuna lawama. Wasichana na wao sasa yani wanaangalia sasa wanaangalia kule juu juu kule.
Uko wapi huko juu?
Eh?
Juu ya nini?
Kule, yani
Kubali yaishe.
Acha niseme tu, wasichana wanaangalia wababas.
Ndio. Wanaangalia wababa.
Wababas.
You see, kuna principle moja ambayo unasahau.
Mm? Ni gani?
Nature is devoid of vacuum. Nature haipendi mahali kuna vacuum. Kukitokea vacuum lazima kutajizibika.
Inajaza.
Inajaza yenyewe.
Sasa unataka kuniambia
Sasa kama wewe umesema confession kwamba wasichana vijana hawataki wasichana wa rika yao.
Vijana.
Hawataki.
Hawataki.
Hawataki hao, eh? Sasa hao wasichana hao wataka waende wapi? Sasa mimi kama mimi nikisimama pale katika pengo, nikienda kusaidia kujaza hilo pengo, kuna shida, kuna tatizo kweli? Si umeona hapa vile najaza mzuri?
Tatizo.
Najaza vizuri ama sijazi vizuri?
Unajaza kweli.
Sawa, ndio hivyo basi.
Unajaza lakini
Kwa ajili matatizo yametokea, wale vijana hawajukumiki. Hata Mama Haika amesema anaanza semina ya ile wafundisho kutongoza.
ile ya kutongoza, Lakini wao ni vijana wa Werugha pale.
Ah, hapana, ni Waveruga. Mimi
Waveruga. Walisema ni vijana wa Werugha, vijana wa Taita, lakini niliona
Hapana, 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 sio vijana wa Kitaita. Usituharibie jina bwana. Usituambie. Yaani hawa nimeambiwa hata nikasikia, nikaenda barabarani kule nika interview wa dada. Nika interview warembo. Warembo wanasema kijana anakuja anaangalia msichana alafu anamwambia si unipe.
Yani direct tu hivyo.
Hii ni unipe.
Lakini
Inatuchonga namna hiyo.
Na nyinyi
Hata mbuzi kitaka. Si unasikia anapita pita huko anaeleweka. Anaelewa.